Familia moja kutoka eneo bunge la South Mugirango, kaunti ya Kisii inahangaika baada ya watu wanaowajua kuchoma nyumba yao pamoja na mali yao ikiwemo kuku 200 na hata ng'ombe wao kupigwa panga. Haya yote yanajiri baada ya mzozo kutokea kufuatilia njia isiyo halali kulazimishwa kupitia boma la mzee Amos Kenyatta, pale ambapo imesemekana kuwa waliotekeleza tendo hili bado hawajatiwa mbaloni.
Kwa majina ninaitwa Margaret Nyaboke, mzee wangu anaitwa Amos Kenyatta. Ndio sasa huyu Antonio ndiye anaita hao vijana wenye alipea pesa. Sasa akawaita akawaambia ya kwamba nataka muue huyu mtu, hata njia ninaweka hapa na ninataka nipasue hapa niweke nyumba kwa kirasmi. Na huyu mtu anasema hivyo sio wa nyumba yetu, ni nyumba ngine ya baba yangu alikuwa na wanawake tano. Sasa hiyo ni mwanamke mkubwa, mchukuu wake. Ndio sasa anasema nataka kukucha kufanya nini? Kutunyang'anya samba.
Familia hii sasa imelazimika kupata makao katika kituo cha makachero cha Nyamarambe, pale ambapo imedai kuwa wametimuliwa na hawana mahala pa kuenda. Familia hii imeomba wahisani wenye nia njema na hata viongozi wa eneo hili kuwasaidia ili kupata haki na makao yao.
Nyingine naomba serikali ipate kunisaidia. Nilichomewa nyumba yangu, vitu yangu yote iliungua, yote ndani ya nyumba, vitu vyote viliungua. Sasa saa hii watoto wangu tuko nje, tulienda kwa serikali, na tunapokuwa kwa serikali wanatuambia tutoke pale kwa station ili tutoke tuende. Tuliwaambia tunaenda wapi? Sasa watuambia sasa nyinyi mnakimbilia criminal. Sasa nyinyi ni heri muende, mtoke muende, mtafute mahali mtaenda, mtafute marafiki zenu ili mkae pale.
Tunaomba serikali muweze kutusaidia, watoto kesho wanaenda shule, hawana kitu chochote, na sisi hatuna penye tunaenda. Tuambie tutoke kwa serikali, tutoke kwa sasa wanashughulikia criminal, hawataki kutushughulikia. Sasa wanasema waende, tuende kutafuta penye tunakaa na hatuna makao. Serikali tusaidie, Tonya Toto tusaidie, saidia familia yetu. Osoro tusaidie, Osoro haki tusaidie katika jina ya Yesu, saidia familia yetu. Mangwe tumevaa tangu Friday, hatuchachenji hata.
Familia hii inahofia usalama wa maisha yao baada ya kunukuu kuwa wamekuwa wakipata vitisho vya maisha. Wahisani na marafiki wa familia hii wamekashifu tendo hili pale ambapo wameweza kuomba serikali kusaidia familia hii ili ipate haki yao.
Na mambo kama haya yanapofanyika, unakuta ya kwamba kunao viongozi wa serikali ambao wako, kuna chief, sub chief, hata kama mzozo huko wa kifamilia wahitaji kutatuliwa katika njia nzuri. Sasa ningependa kuomba pia serikali kuu ikaweze kuona kana kwamba imeingilia suala hili ambalo liko katika hii familia, kwa sababu wasipofanya hivyo hakika utakuta ya kwamba kuna mtu atakufa hapa hivi. So ningependa kuomba tu ya kwamba ma chiefs na assistant chiefs wa eneo hili na DCC wetu wa Nyamarambe pia na wale wengine ambao ni wahusika, tafadhali jambo hili ingilie kwa kina ili kusudi muweze kusuluhisha jambo hili, tuweze kuona kana kwamba hawa watu wameishi kwa amani.
Nikiripotia kituo chako nambari 1 cha Senator Studios, mie wako Dominic Onderi Nyabuto.